A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na surati Al-Lail. Suratul Lail ni sura ambayo ina aya 21, na kwa sababu sisi tunataka tusome kwa taratibu na kubainisha mambo baadhi ya mambo, na ili mwanafunzi asione mzigo mkubwa, na vile vile sije kuwa kuna MB kubwa nyingi za kuituma video hii hali ya kuwa ikapelekea wanafunzi wakashindwa kuidownload na kusoma, basi tutasoma nusu wa sura hii, kisha katika darasa inayokuja inshallah tutamalizia nusu ingine. Kwa leo inshallah tutasoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 11, kisha katika darasa inayokuja tutasoma aya ya 12 mpaka aya ya 21. Kwa hiyo nitaanza kusoma aya zetu za leo kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil'usra wama yughni anhu maluhu idha taradda. Sadaqallahu al-azim. Namna hiyo ndivyo zinasomwa aya zetu za mwanzo za suratu Al-Lail. Kwa hiyo nitarejea tena kusoma kwa taratibu kabisa na kubainisha sehemu ambazo zinahitajiwa kubainisha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal-layli idha yaghsha. Yaghsha. Wan-nahari idha tajalla. Naha ha ha. So nahari la nahari. Wan-nahari idha tajalla tajalla. Wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Untha. Lazima ufanye kuna ikhfa, ufanye ile ghuna ya kwa kama vile tokea puani kidogo na usimama kidogo. Untha. Inna sa'yakum lashatta. Lashatta, ta ina shadda mwisho. La, so la shata, la shatta unakaza. Fa amma man a'ta wattaqa, wattaqa, a'ta, a'ta. Fa amma man a'ta wattaqa, man a'ta. So man, usisimame hapa. Tayeb. Fa amma man a'ta wattaqa, wattaqa, wattaqa wasaddaqa bil husna, bil husna, wasaddaqa bil husna Fasanuyassiruhu, fasanuyassiruhu. Kuna kiwao kidogo ukiangalia baina ya ha na lam, kuna kiwao kidogo hapo, unatakiwa uvute kidogo yani. Fasanuyassiruhu lilyusra, fasanuyassiruhu lilyusra, yusra. Fasanuyassiruhu lilyusra, yusra. Wa amma man bakhila wastaghna. Man, kuna nuni hiyo nun unaikimbiza kama vile itakuingia kama vile mim, inakuwa kuna iqlabu hapo, inabadilisha kama mim vile, lakini ubani hapa mdomo ufanye unafanya kama kuna kiwazi kidogo kiasi kwamba kuna karatasi unaweza kuipitisha katikati pale, ndo kunakuwa ile kuna iqlabu inakuwa. Kwa hiyo mim ile nun inakuwa kama mim. Tayeb, ndio maana hapo juu umeweka mim kidogo juu ya nun, maana yake hiyo mim nun unaibadilisha kama mim. Wa amma man bakhila wastaghna, bakhi khi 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 bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Hapa hizi u pale kwa u, hapa ni u. Tayeb, fasanuyassiruhu lilusra lilusra. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, idha taradda, taradda, da, dal na shada na kaza. Wama yughni anhu maluhu idha taradda. Sadaqa Allahul azim. Namna hiyo ndivyo inavyosomwa aya za mwanzo za suratu Al-Lail, na kama ilivyokuwa kawaida, soma kama nilivyosoma mimi, hakikisha unasoma vizuri. Ukishaona huna makosa, utarekodi voice yako na utaituma katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ili uweze kusahihishwa. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Saudi Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.